Hapo moja kwa moja. Machezo vipi?
Poa, mambo vipi?
Machezo, michezo. Mimi nakosa.
Machezo.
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 Kwa nini machezo? Kwa nini machezo?
Jina hilo. Hilo jina hilo machezo.
Jina lako kabisa ni la ukoo.
Machezo.
Jina la kwanza?
Hassan.
Okay, basi mimi nikajuaga ni jina la utani machezo.
Hassan jina la kwanza.
Tuambie habari za JKT.
JKT raha tupu. Atakaye aje.
Julishe.
Tunakaribisha wazalendo wote wa Tanzania. JKT bwana.
Hata mimi nikitaka kuja.
Wewe si Mtanzania? JKT unakaribishwa. Kushabikia unakaribishwa.
Hata kucheza. Lakini kama hata mguu wangu unafaa.
Timu ya wanawake ipo. Na mimi utakutana na viongozi hapo wataongea nao vizuri.
Mwanzo ulikuwa unacheza Zanzibar machezo. Tofauti ya ligi ya Zanzibar na ligi ya Tanzania bara ni
Tofauti ipo, sema sasa mimi sijabahatika kucheza ligi kuu kabisa ya Zanzibar, sijabahatika kucheza ligi kuu.
Lakini si umekulia huko na unasikia tofauti yake, tuambie
Nimekulia huko kila kitu. Tofauti yake labda udhamini tu, wa kule mchache, wa huku udhamini wake upo juu. Zanzibar tunahitaji wadhamini wengi, wengi sana. Tunahitaji wadhamini bwana, NBC, CRDB, nini wadhamini bwana, tudhamini ligi yetu ya Zanzibar ili iweze kukua zaidi.
Machezo, mmeongoza ligi kwa muda mrefu sana JKT, na watu wengine wakawa wanaamini kwamba nyinyi msimu huu ndio wale katika zile timu za juu ambazo zipo ambazo zinagombania ubingwa labda hata top 4 msimu huu mkiwemo. Sasa hivi mmeshuka, mmekuwa nafasi ya pili kama niko sahihi. Ya pili ya tatu? Ya pili, eh? Ya pili. Kuongoza ligi kwa muda mrefu na sasa hivi mmeshuka, kwenu ipoje?
Kwa sisi kama changamoto. Yani hiyo inatupa changamoto kutuambia kwa bwana, mlipokuwepo bado hamjafika, kuna kazi natakiwa tuongeze kuifanya ili tufikie malengo ambayo tumejiwekea. Yani msimu huu JKT Tanzania tuna malengo ambayo tumejiwekea, wachezaji, viongozi pamoja na benchi la ufundi, tuna malengo tumejiwekea. Inshallah pamoja na viongozi wetu wa juu kabisa tukishirikiana, inshallah mimi naamini malengo yetu yatatimia msimu huu.
Hivi mechi gani ambayo ulicheza toka ligi imeanza mpaka sasa hivi unaona kweli mechi hii nilivuja jasho?
Mechi zote mimi navuja jasho.
Kuna moja ambayo ulala na viatu labda?
Hamna, mechi zote navuja jasho.
Hakuna hata moja ambayo unaikumbuka kwenye kumbukumbu yako?
Nitaikumbuka mechi ambayo unafungwa tu. Mechi ambayo unafungwa nyingi leo huwezi kuisahau.
Kwa maana hiyo ni dhidi ya Yanga.
Ndio mechi ambayo siwezi kuisahau kwa msimu huu. Yeah.
Hivi ile experience mmetoka uwanjani mmefungwa goli 6-1. 6-0, 6-1. Kwako 5 eh?
Nimefungwa 5.
5-0. Mlijisikiaje? Au kwenu ilikuwa inakata kiasi gani?
Yaani siwezi kuongelea wengine, unajua mpira unauma. Mimi binafsi yangu, yani hata mke wangu mimi wasiongee naye. Yani siku hiyo, yani ule usiku wake, yani mpaka nimpigie mimi mwenyewe simu, yani mwenyewe anaogopa kunipigia. Kabisa.
Mbona kama hiyo mbaya sana.
Yani mimi mpira unaniuma kuliko kitu kingine chochote mama. Sikwambii uongo yani. Kwa sababu mimi naishi mpira, kila kitu mpira. Yani mimi ukiniambia leo bwana machezo ucheze tena mpira hapa, basi mimi maisha yangu ushakwamisha. Kabisa.
Kwako inakuwa na ugumu
sana. Yani ndo maisha yangu kabisa mpira.
Timu gani ambayo ligi kuu mkipangwa nayo kucheza kidogo unasema hii ni mechi tunaenda kucheza?
Na Mashujaa.
Wa pili wewe.
Ndio kweli. Sasa huwezi kupinga
Kwa nini Mashujaa? Ndemla amesema Mashujaa na wewe
Mashujaa, yani Mashujaa, yani tukikutana nayo inakuwa mechi. Kwa sababu yani sote bosi wetu mmoja. Si unajua zote timu za taasisi, zote timu za jeshi. Yani sio dabi ya kitoto, yani inakuwa dabi kweli kabisa nakwambia. Tofauti hata tukutana na Simba na Yanga na Azam hivi. Tofauti. Mechi ya Mashujaa inakuwa ngumu sana.
Katika nafasi yako.
Ndio.
Hivi ungekuwa unaambiwa ligi kuu ubadilishe nafasi, yani kiwanjani sasa, ungecheza nafasi gani?
Mimi ningecheza namba 5, namba 4, ningecheza namba winga kama Ronaldinho Gaucho. Yeah.
Ndio role model wako.
Nampenda sana, nampenda. Toka mdogo nampenda.
Namba 4, namba 5 umesema. Mchezaji gani sasa ambaye unamkubali ligi kuu ambaye anacheza namba hizo? Na timu gani?
Namba 4 na namba 5 ambaye mimi nampenda na namkubali. Wapo wengi.
Taja hata watatu au wawili.
Au sio? Pascal Musa Mambi. Yupo JKT hapa. Amevaa jezi namba 41.
Yupo Abdurrahim Sef Bausi. Yupo hapa pa JKT. Wanacheza vizuri ukiwafuatilia.
Namba 4 na namba 5.
Namba 4, namba 5.
Tofauti na JKT Tanzania.
Tofauti na JKT Tanzania, nikitoka hapo kuna mchezaji anacheza Coastal Union. Yupo pale mmoja hivi, mfuatilieni, center back pale anacheza kati, Mzanzibari yule. Yupo pale mmoja pale.
Mbona kama unawatupia Wazanzibari wenzako machezo?
Sasa nakutajia ambao yani ambao wewe ukinitajia namba nyingine unajua Zanzibar sisi tumejaliwa nafasi mbili.
Yes.
Tumejaliwa midfield, viungo, tumejaliwa na mabeki. Yaani hiyo hauwezi ukapinga, ni duniani popote, ni sisi tunakwambia.
Wazanzibari mpo vizuri.
Wazanzibari kwenye viungo, kwenye mabeki wakati. Wazanzibari sisi tuko vizuri.
Hivi sisi Carrymastory TV tunafanya sana na burudani pia.
Ndiyo.
Nisipokuuliza hili swali nitakuwa nimejikosea hata heshima mimi mwenyewe.
Ndiyo.
Kwenye tasnia yetu ya naniliu hii ya kuimba burudani, mchezaji, yani I mean msanii gani ambaye anakuvutia sana na kama siku sio siku hizi ambazo hauko bado upo tayari, yani ukae tu umsikilize, maybe anakuvutia?
Baba Diamond. Sasa hiyo wanangu msikubali Diamond. Mtakuwa wachawi.
Changanya zege na maziwa.
Jamaa yule kaufanya mziki wa Tanzania. Yaani kaufanyia mabadiliko mziki wa Tanzania, natakiwa tumpe shout out na tumkubali. Ya, huo ndio kweli.
Nyimbo yake moja hata best kwa chache.
Asi ndio uloimba yeye hapo sasa hivi.
Sasa nimeimba mimi, changanya tende na maziwa.
Umeimbaje? Yule Diamond hatari sana mwanangu.
Haifikii utamu wako.
Haifikii.
Sasa ndio uimbe wewe Zanzibari machache, mbona kama unanijaza? Imba basi mstari mmoja, mstari mmoja.
Haya, changanya tende na maziwa. Au sio? Si ndio hivyo?
Malizia.
Havifikii utamu wako.
Fundi kumbe. Kumbe najua basi usingekuwa unacheza mpira, labda ungekuwa msanii.
Sio kweli, ningekuwa beach boy.
Hivi mchezaji gani ambaye wa kwanza mazoezini kufika JKT Tanzania?
Wa kwanza mazoezini kufika? Sisi nakuja na basi. Natoka kempu sote.
Sawa, hapa kutoka kempu, lakini ukimwachia nafasi kidogo yeye anaweza anakuja uwanjani.
Tayari.
Kashawahi kufika. Wako wawili ambao yani siku hizi hapa hizi siku chache chache hizi hapa nawaona.
Nani?
Wawili wapo wana vizuri tu. Alimsengi na Paul Peter.
Oh, wana.
Wanajitahidi kuwa yani kiukweli yani hata tukifika pale kwenye basi, sio tumefika ndani ya basi, unamkuta yeye ndo wa kwanza kushuka.
Na mazoezi yakisha tu ipo kwenye basi ni nani? Yaani ana muda wa kupoteza.
Hola hola. Huyu hapo.
Ana muda wa kupoteza ndemla.
Hamna kabisa muda wa kupoteza.
Yaani kama uwanjani hapa kuna mmoja akikosekana, unajua fulani hapa hayupo, yaani uwanja mzima fulani hayupo,
Uwanja mzima leo hayupo. Mcheshi.
Machezo, Bausi.
Una makelele wewe machezo.
Yaani hao wawili yani nisipokuja tu mazoezi unajua bana leo mazoezi hapa machezo hayo.
wawili wakikosekana tu.
Unahisi kwa nini? Kwa nini?
Unajua mimi napenda tuwe happy. Unajua maisha mafupi bwana kiukweli yani. Unapata nafasi ya kufurahia, unatakiwa ufurahie. Yani mimi ndo naishi maisha hayo. Yani mimi hata nikiwa na stress mimi najitahidi nifurahi. Yeah.
Watoto wangapi machezo?
Wawili.
Kila la heri, Mungu akujalie.
Amina inshallah.
Wazidi zaidi ya hapo.
Amina inshallah.